Habari. Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamini William Mkapa ameipongeza China kwa hatua ya kusitisha biashara ya ununuzi wa meno ya tembo na kuyataka mataifa mengine ya Ulaya kuiga mfano huo wa nchi ya Asia.
Kauli hiyo ameitoa jijini Dar es Salaam baada ya kumalizika kwa matembezi maalum ya kupinga ujangili wa wanyama yaliyoandaliwa na ubalozi wa China. Rais mstaafu Mkapa amesema uamuzi wa China wa kusitisha biashara hiyo ni wa kishujaa, kwani kwa muda mrefu nchi hiyo imekuwa ikisakamwa kuwa ndio inayochochea ujangili hususan wa meno ya tembo.
Si vizuri na si haki kuwasema Wachina peke yao, hapana. Na sasa hivi haistahili kabisa, kwa sababu wao ndio wamekuwa wa kwanza kutangaza rasmi kwamba kuanzia mwezi wa tatu biashara ya meno ya tembo katika nchi yao ya Uchina ni marufuku kabisa kabisa. Nasema tuwashukuru wa Uchina kwa kuonyesha mfano huo, na tuwasihi hawa mataifa mengine kutoka Marekani mpaka Ulaya pamoja na mashariki ya mbali vile vile wafuate nyayo za Wachina.
Not accomplished. Mission must continue. Thank you very much.
Kwa hiyo watu wengi tunawaza kama zaidi katika swala zima la nifanye nyimbo kwa ajili ya hit, nifanye nyimbo kwa ajili ya biashara, lakini kuna wakati tunatakiwa tufanye nyimbo kwa ajili ya kupigania rasilimali yetu kama nchi, kama taifa, kwamba tembo wetu kama mataifa mengine yanaweza kutupigania, sisi wenyewe vipi wenye wanyama wetu, sisi wenyewe vipi wenye tembo wetu, sisi wenyewe vipi wenye faru wetu.
Aidha, amewataka Watanzania kufanya utalii wa ndani wa mara kwa mara kujionea wanyama wanaoishi na kupata historia zao, tofauti na hasa wanavyofanya na wanaomalizwa na majangili wasiokuwa na huruma nao. China imetangaza kuwa hadi kufikia Disemba mwaka huu biashara ya meno ya tembo itakoma. Saidi Makala, Channel 10.